Njia ambazo zinaweza kusaidia kupunguza ama kuondokana na hili jinamizi la utekaji linaloendelea kutokea ndani ya nchi yetu. Moja, njia ya kwanza, Watanzania wote tuendelee kuonesha hisia zetu za kupinga vikali matukio ya utekaji na mauaji nchini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yake anasema, ukiona uovu unafanyika basi uzuie kwa mkono wako, ukishindwa kuzuia basi ukemee na ukataze kwa ulimi wako, ukishindwa kuukemea basi uchukie kwa dhati ya moyo wako. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mimi naamini Watanzania tukiungana na kusimama kwa pamoja mbali ya itikadi ya vyama vyetu, tunaweza kuchangia kukomesha matukio ya utekaji nchini na kutaka wenye mamlaka ya ulinzi na usalama wa raia kuwajibika na kuona jambo la usalama wa raia kama swala nyeti linalopaswa kupewa kipaumbele namba moja bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Namba mbili, njia nyingine inaweza kusaidia kuondosha na kupunguza matukio ya utekaji, kuondosha kabisa na kukomesha. Watanzania wote kwa pamoja bila kujali itikadi ya vyama vyetu, tupaze sauti zetu kumuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aunde tume huru ya kijaji kuchunguza matukio yote ya utekaji na mauaji yenye utata ili kubaini wahusika, ili wawajibishwe na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Matukio ya utekaji mengi ambayo nimeyataja hapa na mengine hayana majibu, hayana matokeo ya uchunguzi. Maana yake nini? Ni kwa sababu vyombo vinavyohusika kuchunguza na kupeleleza matukio hayo ndivyo vinavyotuhumiwa kuhusika na utekaji. Hivyo ni wazi haviwezi kujichunguza vyenyewe, na ndiyo maana kumekuwa na mwanya rahisi wa kutengeneza propaganda na dhihaka kwamba matukio haya ya utekaji si ya ukweli, ni ya kutengeneza. Mtu anawezaje kutengeneza kujiumiza? Mtu anawezaje kutengeneza kujiumiza mguu manusura kufa? Anatengeneza tu. Na hii inaonyesha namna gani kuna kuchukulia dhihaka juu ya masuala ya utekaji. Na hii inaonyesha namna gani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hawaoni kwamba swala la usalama na amani ya nchi ni swala nyeti. Kwa sababu kama hoja yao wanasema kwamba matukio haya, maana nilimsikiliza hata msemaji wa serikali Gerson Msigwa akisema 80% ya matukio ya utekaji ni ya kutengeneza, kwamba yeye kwa maoni yake 20% ndio ya kweli, 80% ya kutengeneza. Lakini nimezungumza hapa matukio 8 ambayo mpaka sasa hayana majibu ya uchunguzi. Basi kama ni ya kutengeneza, basi fanyeni uchunguzi wenu na mtuambie basi. Mtuambie nani amemteka Soka, si ya kutengeneza. Basi tuambieni aliyemteka Sativa. Basi tuambieni aliyomteka na kumua Mohamed Kibao. Basi tuambieni aliyemteka mimi. Basi tuambieni aliyowateka wengine ambao majibu yake hayajatoka mpaka sasa hivi, ili tuamini kwamba matukio hayo ni ya kutengeneza. Tupeni majibu. Mpaka sasa hawana majibu yote. Zaidi ni kudhihaki. Mlimsikia Kamanda Muliro, kamanda wa kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam. Tukio langu la kutekwa, yeye ahoji alivyohojiwa na vyombo vya habari, yani yeye swala la nani aliyoteka sio issue kwake. Nani walimteka Nondo sio issue kwake. Swala la usalama wa Nondo ukoje kwake sio issue. Swala ambalo ni issue kwake, mtu aliyetekwa anawezaje kupanda bodaboda? Mtu aliyetekwa anawezaje kwenda makao makuu ya sende polisi? Huwezi kulazimisha nende polisi. Mimi nimefungwa na pingu, Nzima tangu amenikamata saa 10 nimekuja kuona tena dunia mimi usiku alipoenda kuniacha Coco Beach. Nimefungwa pingu, niko nazo muda wote. Mikono yangu imevimba mpaka sasa, vidole vyangu hivi viwili, hichi hapa na hichi na hichi, hakuna sisikii chochote, kuna ganzi kwa sababu misuli imekuwa damaged hapa kwa sababu ya pingu ambazo nilifungwa. Alafu mimi unaniambia niende polisi. Najua pingu anazo polisi, unaniambia niende polisi, siwezi. Unasema kwa nini hakwenda hospitali? Huwezi kunilazimisha mimi niende hospitali kwa sababu, na hili ndio najibu nimwambie kusema kwamba kwa nini hakwenda hospitali? Au unalazimisha, unaona kwamba ilikuwa rahisi kwangu mimi kuamua niende hospitali nisiende. Unadhani ilikuwa rahisi sana? Wakati nabebwa na bodaboda ilikuwa nipelekwe CCBRT, bodaboda niliyokuwa naye. Lakini tulijiuliza, ukinipeleka CCBRT hospitali watahitaji PF3 ili wanitibu. Mimi sina simu, sina ndugu, bodaboda ataniacha ataondoka, nani ataendelea kunishughulikia? Kwa nini hakwenda nyumbani? Mimi nakaa peke yangu na majeraha na maumivu, ananihudumia nani nyumbani? Na ningeenda nyumbani kesho polisi wangetoa taarifa, Nondo apatikana nyumbani kwake amelala, ili muendelee kusema kwamba masuala ya utekaji ni uongo, kwa sababu mtu aliyetekwa anaendeje nyumbani kulala? Na ndio maana nikaja makao makuu ya chama. Sasa wewe yote haya wewe unaona sio mambo ya msingi. Unahoji anawezaje kupanda bodaboda? Kwa nini hakwenda polisi? Kwa nini hakwenda hospitali? Alafu unataka mimi au Watanzania tuendelee kuamini jeshi la polisi kwa mazingira haya. Pendekezo lingine la kupunguza na kukomesha matukio ya utekaji nchini ni Watanzania tupaze sauti zetu kutaka jeshi la polisi kufuata sheria na taratibu wakati wa ukamataji kwa kuvaa sare, yani uniform, kujitambulisha na kueleza sababu za kukamata mtuhumiwa. Hii itasaidia jamii na mkamatwaji kutofautisha ukamataji wa jeshi la polisi na watekaji wanaoteka Watanzania kwa kujitambulisha ni jeshi la polisi. Jeshi la polisi nasema lenyewe halihusiki na utekaji. Nimemsikia IGP anasema hivyo, na wao mara zote wamekuwa wakijitetea hawahusiki. Lakini leo hii hakuna utofauti wa ukamataji wa polisi na ukamataji wa watekaji. Na ndio maana tunaweza tukawa tunawalaumu wananchi kwamba kwa nini wananchi hawachukui hatua. Kwa sababu wananchi wameshazoeshwa kwamba ndio staili ya polisi kufanya kazi. Sio lazima kuvaa uniform, sio lazima kujitambulisha, na lazima nikuchukue kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wakiona ile tukio wanajua hawa ni polisi wapo kwenye majukumu yao. Kwa ili kupunguza haya matukio ni muhimu sana kutengeneza mstari kati ya namna ambavyo jeshi la polisi linakamata, likamate kwa kufuata taratibu, sheria na weledi na taaluma. Kwa sababu ukisoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, Criminal Procedure Act, imeelezea taratibu ya polisi kukamata. Avae uniform, ajitambulishe na aseme tu tunakukamata kwa kosa fulani, kama una ndugu au nini, mwambie tunakupeleka kituo cha polisi, ili tutengeneze utofauti kati ya watekaji na jeshi, ili siku tukaona watu wanakamatwa tofauti na namna ambavyo tumezoeshwa na polisi kukamata kwa kufuata taratibu, kwa kuvaa uniform, kwa kujitambulisha, sisi tujue wale wanaokamata vile ni watekaji. Na hii itapunguza taharuki isiyo ya lazima na madhara yasiyo ya lazima. Nakumbuka tukio lililotokea tarehe 5 mwezi wa 12 2024, maafisa wa TRA kuvamiwa kwa kudhaniwa ni watekaji na wananchi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatujatengeneza mstari kati ya ukamataji wa polisi na vyombo vingine kama TRA. Kwa sababu TRA kama anaenda kukamata basi awe na polisi ili kutengeneza uaminifu, ili tukiona matukio ya tofauti tuseme hawa ni watekaji. Lakini sasa hivi hakuna huo utofauti. Hii itapunguza hofu na madhara yanayoweza kujitokeza kwa wasiohusika na utekaji kushambuliwa na wananchi kama njia ya kujilinda dhidi ya watekaji. Kwa sababu usipokuja na uniform na mmeshazoea watu wanakamatwa, wanatekwa, alafu huji na uniform, alafu wewe unasema ni polisi unakuja kunikamata, wananchi watakugomea. Watu watapiga kelele, watekaji wanakuja kukamata, kumbe ni polisi. Utashambuliwa hapo, baadaye utakuja kuambiwa ni polisi. Kwa nini? Kwa sababu mmeshawatengeneza Watanzania kwamba nyie hamna tofauti na watekaji. Sasa ni lazima kutengeneza mstari, na hii itapunguza mwanya wa matukio haya kutokea kwa watu kujitambulisha ni polisi. Sasa kama wakivaa uniform, kama ni polisi ndio amekuwa akifanya, maanake wakivaa uniform na wakafuata taratibu, maanake wale ambao watakuwa wanafanya tena, wale ambao watakuwa wanafanya yale matukio bila kuvaa uniform, watafahamika wao ni watekaji. Tutakuwa tumeshaambiwa kwamba polisi lazima avae uniform, lazima awe na kitambulisho, lazima ajitambulishe kwa utaratibu. Na sijui kwa nini kuna huo ugumu, mimi sielewi. Kama kuna vyombo vingine ambavyo havivai uniform vinataka kukamata, si vije viambatane na polisi ili tujue huyo mtu akikamatwa anapelekwa kituo fulani. Huwezi kuja kujitambulisha ni polisi na haujavaa uniform alafu unanikamata, alafu huyo mtu unayemkamata na kumteka humpeleki kituoni, unampeleka unapojua wewe. Ndugu zake wanaenda vituo vyote hawajui walipo. Jambo hili tunapaswa tulipigie kelele sana Watanzania, kwa sababu lina madhara kwa jeshi la polisi, lina madhara kwa wananchi kwa ujumla. Sababu jeshi la polisi kuna siku watavamiwa na wenyewe watapigwa, kwa sababu wananchi watataka kujilinda na usalama wao. Lakini pendekezo lingine ambalo ni pendekezo la nne la kukomesha matukio haya ya utekaji nchini ni utupaze sauti kutaka chombo cha ukamataji makosa ya kijinai kibaki chombo kimoja tu cha jeshi la polisi. Nyie mnafahamu, na hili nalirudia, makamu mwenyekiti wetu bara Isihaka Mchinjita amekuwa akilizungumza sana. Mwaka 2023 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali walifanya marekebisho ya sheria ya usalama wa taifa, na kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3, kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 kikawapa mamlaka maafisa wa usalama wa taifa kukamata. Lakini tuelewe kwamba sheria hii imeongeza mwanya wa matukio ya utekaji. Inawezekana kabisa kifungu cha sheria hii kilikuwa na nia njema, ila kwa sasa kinatumika vibaya, au kuna kikundi cha watu kinatumia mwanya wa sheria hii kwa maslahi binafsi. Ni vyema mamlaka ya ukamataji yabaki chini ya jeshi la polisi. Na hivyo tutake serikali na bunge kufanya marekebisho ya sheria hii ili mamlaka ya ukamataji yabaki chini ya jeshi la polisi. Sababu imeonekana kifungu hichi huenda kinatumika vibaya na watu wenye nia ovu, na huenda kinatumika vibaya na watu kwa maslahi yao. Kwa ni vizuri kifungu hiki kama tumeshakiona kina madhara tukibadilishe. Lakini pendekezo la mwisho, tupaze sauti kudai kuundwa kwa chombo huru cha kiraia cha kupokea malalamiko ya wananchi dhidi ya matendo ya jeshi la polisi na kuchunguza mienendo yao katika kutekeleza majukumu yao. Tuwe na kitu kinaitwa Independent Civilian Policing Oversight Authority, chombo ambacho mfano leo hii Sativa Anatuhumu jeshi la polisi, na jeshi la polisi limekuwa likituhumiwa juu ya matukio yote ambayo yamekuwa yakitokea. Tukiwa tunatuhuma jeshi dhidi ya jeshi la polisi, hizo tuhuma tunazipeleka wapi? Yaani mimi nikilituhumu jeshi la polisi kwa matendo yake, hizo tuhuma na malalamiko napeleka wapi ili yachunguzwe? Tafsiri yake ni kwamba natakiwa niyapeleke polisi. Ndio tunarudi pale pale kwamba polisi anatakiwa ajichunguze mwenyewe. Haiwezekani. Lazima kuwe na chombo huru cha kiraia ambacho kitakuwa na mamlaka kwa mujibu wa sheria na katiba, au kwa mujibu wa sheria, cha kuchunguza, cha kupokea malalamiko ya wananchi dhidi ya polisi na kuchunguza matendo dhidi ya polisi. Angalau hii itasaidia kurudisha jeshi la polisi letu kwenye njia kwa kufanya majukumu yao kwa kufuata taratibu, sheria na taaluma. Na hii sio jambo geni, sio jambo geni kabisa. Mwaka 2006 Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu katika kikao chake kilichofanyika Banjul, Gambia, kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 29 Novemba 2006, walitoka na maazimio kutaka nchi zote mwanachama wa Umoja wa Afrika kuunda chombo cha namna hii ambacho kitasaidia kuwajibisha jeshi la polisi na kutekeleza majukumu yao kwa kufuata sheria, taratibu, taaluma, haki na kulinda utu na wananchi.